15:24.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akajibu akasema, sikutumwa wa nini? Mchungaji, nauliza, haya maneno alisema Yesu ni kweli ama si kweli? Basi
Ni neno la kuaminiwa, ni neno la kuaminiwa,
Ha? Ni neno la kuaminiwa,
neno la kuaminiwa tena
neno la kuaminiwa tena,
lastahili kukubaliwa kabisa.
lastahili kukubaliwa kabisa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu wapenzi watazamaji wenye kufuatilia mawaidha na mijadala kama hii. Karibuni sana katika mada ya leo. Alhamdulillah, leo tena tumekutana, tupo hapa na Bishop Stephen Gichuhi Mwangi na vile vile niko na Amir wetu hapa Ustadh Yusuf Wambugu, na vile vile hapa mkono wangu wa kushoto unamwona hapo ni Sheikh Said Mwirigi.
Gichuhi Mwangi.
Mimi ni wenu ndugu yenu kijana wenu Ramadhan Kure bin Kaguo, na leo mada yetu ni mada nzuri sana, mada ambayo watu wengi wamekuwa wakiulizia, wangependa kuisikiliza ama wangetaka kufahamu zaidi kuhusu mada hii. Sio mada nyingine isipokuwa leo tunazungumzia kuhusu manabii wawili, akiwemo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariamu alayhi salam. Manabii hawa wawili sisi kama Waislamu tunawaamini kwamba ni mitume wa Mwenyezi Mungu waliotumwa, ila wakatumwa sehemu mbalimbali. Kwa mfano Nabii Isa alayhi salam tunaamini kwamba alitumwa kwa wana wa Israeli, na baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtuma kwa ulimwengu mzima. Sasa hapa ndipo swali linaibuka, maana bishop kwa imani yao kama Wakristo wanaamini kwamba Yesu ndiye mtume wa ulimwengu mzima. Sisi Waislamu tunaamini kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa ulimwengu mzima. Sasa hapo usibanduke, kaa tulia. Hapa ni vitabu Qur'an na Biblia, tuweze kuchambua maandiko, mpenzi mtazamaji, na utapata faida chungu nzima. Kwa hivyo mada yetu inaanza kwa dakika 10 upande wa Mkristo, vile vile awamu ya pili tunampatia Sheikh dakika 10, vile vile tutamrudishia tena pasta dakika 5, na vile vile Muislamu tutampa dakika 5 ili tuweze kusawazisha mambo. Baada ya hapo tutaulizana swali moja moja, kisha mambo yatakuwa nafikiri yamekaa vizuri. Kwa hivyo kwa hayo machache nisizungumze sana, hebu tulia, vuta pumzi, upate faida. Kwa hivyo pasta, karibu sana. Ni siku nyingi hatujaonana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sio pastor tu, bishop.
Bishop Abdallah, huyu ni bishop, ukipenda askofu, ambao wameambiwa katika Biblia ukitaka kuwa askofu kuwa na mke mmoja tu kama tochi ya pikipiki.
Pastor unajua cheo kidogo, huyu ni bishop. Naam.
Karibu sana.
Okay, basi namshukuru Mungu sana kwa nafasi nzuri ambayo amenikabidhi tuwe kwenye mkutano pamoja na ya Mwalimu Ramadhani na Mwalimu Yusuf na pia ndugu yetu, na mimi nashukuru siku ya leo kitaeleweka, kitaeleweka kabisa, kwa sababu maandishi yapo, ukweli upo, na mahali pana ukweli lazima kupatikane jawabu kabisa. Basi kama vile wamewaambia, jina langu ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi, na mimi ni mwanzilishi wa makanisa ambayo yanaitwa Global Revival Ministries, na ningetaka tu kupatia namba yangu ya simu mapema sana, kwa sababu kuna watu pia wangetaka kuniuliza maswali ama Wakristo ambao wangetaka pia niwaombee. Nambari yangu ya simu ni 0722857530 au 0722857530. Unaweza nipigie hiyo namba ili tuweze kujadiliana, tuweze kuongea mengi. Basi kama vile wamesema siku ya leo, wangetaka tujue kati ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu Kristo mwana wa Mungu, ni nani aliyetumwa duniani? Na kitu cha kwanza ambacho ningetaka waelewe ni ya kwamba kuna kitu ambacho ningetaka kukosoa kwenye mada yenyewe. Ninaamini wangeanza na Yesu mwana wa Mungu, alafu tena waongee mambo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu huyu Yesu ambaye tunaongea mambo yake ni zaidi ya mtume ama ni zaidi ya nabii. Na actually kusema ukweli, ukisoma kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza, hebu tusomee Yohana wa kwanza, sio waraka wa Yohana, Injili ya Yohana kwanza mlango wa mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Waraka wa Yohana, Yohana yenyewe, Injili ya Yohana, ndio mstari wa kwanza hadi 1 hadi 3.
Watatu. Utagundua kwamba hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliumbwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Unasikia Biblia inasema pale mwanzo kabisa kulikuweko neno, na huyo ndio Yesu.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Na huyo neno alikuweko kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
na neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu.
vyote vilifanyika kwa huyo.
Unaona Bible inasema vyote, nafikiri ni mstari wa tatu.
Mstari wa 3.
Mstari wa tatu yasemaje?
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Kwa hivyo kama vyote vilifanyika kwa huyo, hata Muhammad Rasulullah. Ndio nimesema ya kwamba hapa kwenye hii mada wamekosea. Yule ambaye angeanza ni Yesu, ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam afuate baadaye, kwa sababu unaona hata yeye mwenyewe aliumbwa na Yesu. Na kile ambacho ningetaka kusema pia hapa ni ya kwamba Yesu sio nabii. Hata ingawa kwenye maandishi kuna maeneo anaitwa nabii, lakini Yesu ni zaidi ya nabii. Hiyo nataka kila mtu aelewe hivyo. Hata ingawa kwenye maandishi, kwenye Biblia kuna maeneo Yesu anaitwa kama nabii. Kwa mfano, hebu fungua hapa kwa mfano kwenye kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Wacha nianzie mbali ndio mumuelewe vizuri Yesu. Kwa hivyo mimi naamini kabisa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na nimerudia tena, hata ingawa waamini hawa wenzangu hawa walimu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ninaamini kabisa aliyetumwa ulimwenguni kote ni Yesu Kristo, sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu soma hapo tusikie vile Biblia inasema.
Kumbukumbu ngapi?
18:15.
18:15.
Yeah, kwa hivyo nataka kusema hivi, hata ingawa kuna maeneo Yesu kwenye Biblia ameitwa nabii, wacha kila mtu ajue dunia mzima sasa, na mnisikize nyinyi ambao mnasikiza hapo, nyinyi ambao mnasikiza hapo, ya kwamba Yesu ni zaidi ya nabii. Hebu soma tusikie.
Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako
atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako, atakuondokeshea
atanyanyua nabii katika ndugu zako
kama nilivyo mimi.
kama nilivyo mimi.
Msikilizeni yeye.
Msikizeni Yesu. Wewe ambao unamsikiza hapa, hata nyinyi lazima mtasikiza Yesu.
18.
Msikizeni Yesu
Kama vile ulivyo, kama ulivyo taka kwa Bwana.
kama ulivyotaka kwa Bwana. Hapo ni mahali pamoja Yesu ameitwa nabii. Hapa unajua watu wengi waelewi, Agano la Kale lilikuwa ni kivuli cha mambo yatakayokuja. Sasa hatuhitaji kivuli tena, sasa tunamhitaji Yesu kabisa, na ndio huyu aliyetumwa ulimwenguni kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pole.
Mada imepanda, ameshindwa kumeendaje, akafunika uso kwanza.
Hey, pole. Pole, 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 pole.
Kata tu kata.
Nienda dakika 5.
Basi kama vile nimesema, Yesu Kristo ni zaidi ya nabii. Nieleweke vizuri sana. Na kumfananisha na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani hapo utakuwa umedhulumu kabisa, hujasimama kabisa kwenye maandishi. Kwa hivyo nimekuonyesha mahali ambapo ametajwa, na pia kwenye Yohana 4:19 unaweza soma hapo, utaona mahali ametajwa kama nabii, pia Yohana 1:21. Kwa hivyo tunapojaribu kumfananisha Yesu Kristo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama Muhammad Rasulullah, tunakosea kabisa, kwa sababu Yesu hapa tunaongea kuhusu nabii na tunaongea kuhusu mwana wa Mungu. Na hizi ndizo sababu tatu ambazo zinafanya nijue kabisa Yesu ndiye alitumwa ulimwenguni, sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu ya kwanza, angalia kuzaliwa kwa Yesu. Hakuzaliwa kama vile Muhammad sallallahu alizaliwa kati ya Abdalla na Amina. Yesu alikuja kupitia Roho Mtakatifu, ambazo ndizo nguvu za Mungu, ambazo Waislamu ambao sijui kama shida iko wapi wanaita Roho Mtakatifu Gabriel. Gabriel sisi katika Biblia tunajua ni malaika, hatumjui kama Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo kuzaliwa kwake, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 1:18 hadi 24, utasomea mwenyewe kwa sababu ya muda. Mathayo 1:18 hadi 20, utaona vile Yesu alizaliwa. Na nilishasema hilo jambo tena, sitalirudia tena. Kwa hivyo wewe mwenyewe tusomee. Kitu ya pili ambayo inafanya nijue ya kwamba kabisa Yesu Kristo ndiye ambaye alitumwa ulimwenguni ni kwa sababu Yesu Kristo, hata Korani yenyewe ama wanaita Al-Karim, imemtaja Yesu mara 25. Sasa aliyetaja mwingine na aliyetajwa, ai jamani, nani aliyetumwa? Ni Yesu Kristo, sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo tuelewane hivyo kabisa, kwa sababu hata Muhammad unajua hata kuna wakati hao Waislamu wenyewe wataka kumuua kutoka Meka, akakimbia akaenda Medina, na wale watu ambao walikuja kumsaidia Muhammad baadaye ni Wakristo. Sasa kama walisaidiwa mpaka na Wakristo, sasa hii mambo mengine hao wanaongea ni gani? Sasa tuelewe. Aliyesaidiwa alienda kutafuta msaada kwa wale wengine, nani ambaye aliyetumwa? Mimi naamini kabisa Yesu Kristo ndiye aliyetumwa. Na naamini pia kwa Quran kuna mahali bado sijasoma Quran, lakini sasa kwa sababu nimeona sasa umeanza kunichimbua. Sasa hiyo Quran lazima ndaisoma vizuri. Ndaisoma vizuri kabisa ndio sasa kwa sababu nimeona Biblia nao mmeingia ingia ndani, although kuna andiko moja ambalo ningetaka kuwapatia. Hebu nipatie kwenye kitabu cha Yohana, Yohana 5 nafikiri ya 39.
5:39.
Niwaambie vile mmeingilia Biblia sio vile mnavyokuja. Lazima mkuje polepole kwa sababu hiki ni kitabu ambacho kama mwenye kitabu umemkataa utaelewa kitabu vipi?
Mwachunguze maandiko
Unaona? Bible inasema nyinyi Waislamu mnachunguza maandiko
kwa sababu mnadhani kwamba nyinyi
kwa sababu mnadhani, yani ni kitu mnafikiria, sio kitu mko na uhakika nayo kabisa.
mna uzima wa milele ndani yake,
Ya kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yenu.
na hayo ndiyo yanayonishuhudia,
Na hayo maandishi ambayo mnaongea ndio inamshuhudia Yesu Kristo mwana wa Mungu.
wala hamtaki kuja kwangu
Wala hamtaki kuja kwa Yesu mpate kuwa na uzima.
mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu kwa mwanadamu,
Mimi sipokee utukufu kwa mwanadamu, walakini
walakini nimewajua nyinyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu.
sijasema ati hamna upendo wa Mungu. Sasa nisiseme hivyo kwa sababu pia naelewa wana upendo. Kwa sababu kama wana upendo pia wangenialika hapa. Hapo sitaki uichukue kwa ubaya. Nataka uchukue Biblia kwa uzuri, sitaki uchukue Biblia kwa ubaya, kwa sababu kama mpendi Mungu amungeniita hapa, hatungekuja hapa tuwe pamoja nanyi. Kwa hivyo, hebu kwanza chukue nambari ya simu kwa sababu baadaye utanipigia. Mimi ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi. Wewe kwanza Muislamu nataka unipigie simu ndio nikuombee. Kwa sababu nimeona hata mmechukua washirika wetu nyinyi. Kuna washirika wetu kadhaa mmeenda nao. Na nyinyi washirika wetu ambao mlitoroka mkafuata hawa watu, mtaumia bila mtaiona. Mrudi nyumbani haraka sana bila. Unasikia urudi nyumbani nakwambia. Kwa sababu hata hiyo area unajua wanaoa wanawake wanne. Na sasa huku tulikuwa na mmoja. Sasa utaanza hiyo ngoma wewe. Chukua hii nambari 0722 85 75 30 ama 0722 857530. Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi. Ya tatu na ya mwisho, ile ambayo inanifanya kabisa nijue ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye alitumwa, sio Muhammad Rasulullah, ni ya kwamba Yesu alipotokea kulingana na maandishi ya Biblia, yale yote alikuwa ametabiriwa pale mwanzo. Kwa mfano ukienda kwenye kitabu cha Genesis ama Mwanzo 3:5, hebu nisome hapo. Mwanzo 3:5. Yale yote ambayo alikuwa ametabiriwa kwenye kitabu Agano la Kale alipotokea Yesu Kristo alitimiza. Kwa mfano kama ni kuokoa, aliokoa watu. Mtu kama Zakayo alikuwa na mtosha ushuru mwizi na aliokoka. Unanielewa? Watu ambao walikuwa wagonjwa, walikuwa na magonjwa. Hata wewe ambaye ni mgonjwa, kwanza pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Nasema pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hebu soma hapo tusikie vile Biblia inasema.
Kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo.
3:15.
3:15 inasema hivi 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke,
Aha. Unaona? Shetani Mungu alisema ataweka uadui kati yake na Hawa. Tuendelee.
na kati ya uzao wako na uzao wako,
Na kati ya uzao wako na uzao wako.
huo utakuwa pondo la uzao wako. Inasema uzao wako hata uzao wako, huo utakuwa utakuponda kichwa, na wewe utapondwa kisogoni.
Aha. Utawaponda kichwa. Na ni kweli hata siku ya leo tukishika shetani vizuri, si ambao tunamjua Yesu. Kwa sababu Yesu kwanza alimshughulikia pale msalabani. Na sisi tukimshika hata hii corona, sikudanganyi, kwa jina la Yesu imeshindwa kwa sababu Yesu ana uwezo. Kwa hivyo chochote ambacho kilitabiriwa kumhusu Alipotokea alikifanya. Basi kama alikifanya, yeye ndiye yeye alikuja kuokoa ulimwengu na ni zaidi ya mtume Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo mimi nimeongea vile ninavyoweza na nashukuru Mungu, lakini ungenisomea andiko moja napomalizia.
Ndio tutapata nafasi ya dakika 5 utapewa.
Okay, kwa hivyo yale ambayo yalitabiriwa kuhusu Yesu na manabii wa zamani, hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anamtaja, na yale malaika waliongea kumhusu alipotokea ilitimilika duniani kote.
Sasa hivi.
Kwa hivyo mimi naamini kabisa Yesu ndio mtume wa ulimwengu, ndio mtume, ndio mwana wa Mungu na ni zaidi ya mtume, na ndio alikuja kuokoa ulimwengu.
Naam. Naam, naona pastor amechemka, Bishop samahani. Bishop amechemka kweli kweli, akitetea imani ya kanisani kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na huyo mwana wa Mungu ndiye aliyetumwa. Sikumwelewa vizuri alipoanza kwa kukosoa kwamba Yesu ndiye kaumba, ndiye mwana wa Mungu.
Na ndiye kaumba.
Sasa sijui huyo Mungu aliyemtuma alikuwa anafanya kazi gani wakati huyu mwana alikuwa anaumba. Hapo pia ni kitendawili, lakini sio mada yangu wala sio mada yetu. Lakini kwa kuwa pastor, Bishop samahani, unajua mimi nimezoea
Ni sawa tu, hamna shida, lolote utakaloniita ndafurahia tu.
Bishop amesema, amezungumza kulingana na imani yake, lakini tofautisha imani na maandiko. Sasa wacha tumpatie nafasi amiri wetu Yusuf Wambugu kwa dakika 12, maana Bishop kachukua 12 na mimi nampa 12 ili tuweke mambo sawa,
Ni sawa, tuweke sawa.
naye achunguze sasa, maana ajitetee mwanzo huonekana kana kwamba ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Jirani yake na kumchunguza.
Sasa nataka uchunguze kwa dakika 12 inshallah, kupitia maandiko. Tunataka kuona maandiko, maana ukisema kulingana na imani tu bila kuleta maandiko hatuwezi kuchukulia kwa uzito inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Kwanza tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena tukakaa kikao tena na Bishop, ambaye Bishop leo ameanza, nitasema ni vilaka vilaka, kwa sababu ameanza kuporoga mada kwanza. Kitu cha kwanza ameanza kusema hatuwezi kumlinganisha Yesu na Muhammadi. Kwanza hizi ni viraka. Akatia kiraka baya, akasema kwamba Yesu mwenyewe ndiye aliyemuumba Muhammadi. Akaenda Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako naye neno, naye neno kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Akastiki sana katika aya ya 3 inayosema kwamba kila kitu kiliumbwa katika huyo. So akasema huyo ni Yesu na ndiye kaumba Muhammadi. Sasa ikiwa kuna kitendawili hapo umeambiwa utegue mchungaji hapa na bwana mwenyekiti. Ikiwa Yesu kaumba, Mungu kazi yake ilikuwa gani? Ama Mungu kazi yake ilikuwa ipi kama Yesu ndiye kaumba Muhammadi? Hicho ni kitendawili, sio katika mada. Maana leo amechanganya mengi. Maana Yesu kaumba, ikiwa kaumba ni Mungu, maana hapo neno alikuwa ni Mungu. Tena anakuja anasema ni mwana wa Mungu, tena sio mtume. Sasa tutamuelewa vipi? Na mada nani mtume wa dunia mzima? Kama sio mtume basi mada imeisha. Itakuwa Muhammad, maana anakubali Muhammad Rasulullah. Tena anahitaja vizuri sana Rasulullah. Ikiwa ni Rasulullah Muhammad, ina maana ndiye mtume, na mtume kazi yake kutumwa. So kama katumwa kwa dunia mzima, atabaki kuwa ni Muhammad, kwa sababu Yesu amemtoa katika utume, kwa hivyo hajatumwa. So mada imekwisha, mada imeisha kabisa, maana Yesu hakutumwa, yeye ni zaidi ya mtume, si mtume.
Mada imekufa kifo cha mende.
Na Muhammad katumwa kweli, Muhammad katumwa kwa dunia mzima. Msomaji 42 Qur'ani 9 42:7.
Mwalimu 42:7 kitabu cha Qur'ani.
Ndio
Inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasema nini? Ndio 7.
42:7.
Aha.
Nimefika tayari.
Ndio.
Na namna hivi tumefunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Makka, wa mama wa miji wa Makka na walio pembezoni mwake.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Kumbe Qur'ani imekuja kuonya watu wa Maka na walio pembezoni mwake. Pembezoni mwa Maka ni nchi zote, kwa sababu Maka iko katikati ya dunia. It is the center of the world.
So ukisikia pembezoni mwake ni hata Kenya, Uganda, Tanzania, wote wanaonywa na Muhammad. Na ndio Muhammad anasema nini katika sura 21 25:51.
25:51.
Baruani huyu Muhindi ana maneno kweli. 51.
25:51.
Ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
25:50.
Tuge.
Na tungelitaka tungelipeleka katika kila mji mwonyaji, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Kwa hivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwa watu wote. Hatujawahi, hatukusikia katika muda wa bishop, askofu. Hatujasikia mahala amesema Yesu ameletwa kwa watu wote ama Yesu ameletwa kwa dunia mzima. Yake ilikuwa ni kuweka viraka, kuweza kufanya Yesu sio sawa sana Muhammadi. Yesu ni bora kuliko Muhammadi kwa sababu Yesu atikamtaja Muhammadi, Muhammadi kamtaja Yesu. Amesahau ndani ya hiyo hiyo Qur'ani Yesu mwenyewe kamtaja Muhammadi. Allah anasema wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashiru bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Hiyo amesikia Kijerumani. Yesu anasema na Qur'ani inasema, nakumbukeni maneno haya Yesu alipowaambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na ninatoa habari ya mtume ambaye atakuja nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Muhammad.
Na maana ya majina yote haya mawili ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na matendo yake mazuri na kila chake, kweli vyote vya Muhammadi ni vizuri. So Muhammadi ametajwa na Yesu tena kwa jina Muhammad. Hiyo ni Qurani. Nilikuonyesha katika Biblia walitoa jina wakaandika pia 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 pia, ndio nini? Katika mada zilizopita nilikuonesha. So mchungaji ama bishop wetu leo akateleza, akasoma andiko linamuhusu Muhammadi akalifanya ni la Yesu. Kumbukumbu la Taurati 18:18. Hebu tumweke sawa. Huu ni utabiri wa Muhammad askofu, leo ujue. Kama ukujua ujue, sallallahu alaihi wasallam.
Kumbukumbu la Taurati 15
18:18 amesoma mwenyewe, ameintroduce andiko mwenyewe.
18 18.
Leo tunamweka sawa. Huyu hawezi kuwa Yesu, na kama atakuwa Yesu uko na kibarua kuthibitisha.
Mimi nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao
Mungu anasema huyu nabii anatoka among your brethren, anatokana na ndugu za Waisraeli. Who are the brethren of Israelites? Ama nani ndugu za Waisraeli kama sio Waarabu? Ehe, teremka chini.
mfano wako wewe.
Ambaye atakuwa ni mfano wa Musa. Ukisema Yesu ni mfano wa Musa, askofu, leo utakuwa leo umeanguka kuanguka kabisa, uko chini, kwa sababu Yesu na Musa hawafanani. Yesu hakuoa. Yesu unajua alitoka akiwa mtawa, hana bibi, lakini atarudi, maana ni dume, ataoa. Hiyo nitakuonesha. Yesu alitoka bila bibi hapa. Musa alikuwa na wake wawili kama tulivyoona katika mada zilizopita. So Musa hawezi fanana na Yesu. Musa anapewa unabii katika mlima Sinai. Ukisoma Galatia 4:21, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamsikii sheria? Kwa maana imeandikwa, Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mwingine kwa muungwana. Yule wa mjakazi kazaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Mambo haya husema kwa
Mambo haya husema kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, nalo ni Hajiri. Kwa hivyo Hajiri anafananishwa na mlima Sinai, na Hajiri ndiye baba mama ya Ishmaeli, anafananishwa na mlima Sinai pale ulioko wapi? Arabuni. So Musa anapewa unabii akiwa mlima Sinai wa Arabuni. Yesu anapewa unabii katika bustani la Gethsemane na mlima Seiri ulioko huko Jerusalem. Muhammad anapewa utume wa Arabuni. Sasa Musa na Yesu wapi? Hawafanani. Musa alikimbia kutoka katika nchi ya Israeli, anakimbia anakwenda katika nchi iliyokuwa karibu kwa Nabii Shuaib. Anakimbia kwa sababu anataka kuuliwa na Firauni na watu wake. Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile anakimbia kutoka Maka anaenda Madina kama ulivyosema. Na Muhammad hakupokelewa na Wakristo, sio Wakristo walimsaidia. Hiyo tunataka maandiko hapa, hatutaki viraka. Muhammad pale anakaribishwa na Waarabu, Ambao walikuwa hawana dini tena, pale wanapomkaribisha waliamini la ilaha illallah pale pale, maana watu wa Madina walimpenda mtume sana. Ndio andiko linasema Isaya 21:13, hiyo andiko anakaribishwa pale. Ndio unaposema hujamuona Muhammad, mimi nashangaa kweli pastor, askofu, hujasoma Biblia vizuri? Ingia deep utamuona Muhammad.
Ufunuo juu ya Arabuni,
Ufunuo juu ya Arabuni, kuna ufunuo huko Arabuni.
ndani ya msitu wa Arabuni mtalala.
Ndani ya msitu wa Arabuni mtalala.
Enyi misafara wa Dedani, waleteni wenye kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tema.
Ndio, ndio. Hapa ni hijra. Mtume anatoka Maka anakwenda Madina. Madina wakati ule inaitwa Tema. Tema ni miongoni mwa watoto wa Ishmaeli. Mtoto wa Ishmaeli aliyekaa pale Madina aliitwa Tema. Ndio wanaambiwa waletee watu wa Maka maji wawakaribishe. Hizi zote ni Muhammad anatabiriwa hapa. Hujamuona mchungaji, askofu, hujamuona Muhammad? Nakwambia mtizame Muhammad hapa ndani ya Biblia utampata. Yesu ni mtume kwa kina nani? 15:24 Mathayo. Hiyo ndio mada.
15:24 Mathayo Mtakatifu inasema hivi, 15:24 Mathayo inasema 15:24.
Ndio. Inasema nini? 24 Mathayo. Ndio.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anajibu anasema, sikutumwa wa wapi? Kwa hivyo Yesu ni nabii kwa Israeli, mchungaji, iko wazi. Hata katika andiko ulionukuu Mathayo 1:18, hebu soma Mathayo 1:21. Yesu anakukataa kwanza wewe askofu, Yesu hakujui.
Mathayo 1:21.
Usipokimbilia Muhammad askofu, hauna usalama.
Na atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
naye utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina lake Yesu.
maana yeye Yesu ndiye atakayewaokoa watu wake
Yeye Yesu ataokoa watu wake, sio wote, watu wake, his people, watu wake kina nani?
na dhambi zao.
17:9 Yohana. Maandiko ndio hayo mchungaji, yako wazi. Yesu hakufahamu.
17:9 Ufunuo Yohana.
Ndio.
17:9.
Kama unataka usalama, Bishop nakueleza, usalama ni kwa Muhammadi.
Mimi naombea hao, siombee ulimwengu.
Mimi nawaombea hao. Yesu anasema anaombea hao Waisraeli, aombee ulimwengu. Akasema Yesu ni zaidi ya nabii. Maandiko yanasema nini? Yesu ni nabii ama ni zaidi ya nabii? 3:1, natumia muda wangu vizuri, kitabu cha Waibrania.
Waibrania 3:1.
Hapa bishop hakuna lingine, kwa Muhammad tu toe shahada, ashhadu Allah ilaha illa Allah. Bas. Alafu tunakubadilishia, unatoa kanzu nyeusi tunakupatia nyeupe. Maana hatujui hii nyeusi inamaanisha nini.
Nitakuelezea baadaye.
Soma andiko.
Kwa hiyo ndugu watakatifu
Kwa hiyo ndugu watakatifu
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mfikirieni sana.
mtafakarini sana
Nani?
mtume na kuhani mkuu wa maungamano yetu, yaani Yesu,
Nani? Yesu ni mtume, iko wazi, na ni binadamu 8:20.
Hapa tunaongea mtume ama tunaongea nabii?
Ni mtume na ni nabii.
mtume wa dunia.
Ukitaka nabii 17, kitabu cha nini?
Cha Yohana
Yohana 17 ni ngapi?
3.
3. 17:3. Bado ni mtume na ni nabii, lakini yeye sio zaidi ya mtume na nabii.
Yohana,
Cheo chake ni nabii na ni mtume. 17:3 inasema na uzima wa milele ndio huu.
na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe.
Ndio.
Ngoja, uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. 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 Kwa sababu sasa tuna mada ni ya utume. Nani mtume wa dunia mzima? Yesu ametumwa na sio zaidi ya nabii ama ya mtume. Yesu ni mtume tena katumwa kwa Israeli. Muhammad ni mtume kwa dunia nzima. Barikiwa sana Bwana Askofu.
Alright. Hapa mambo ni moto sana. Nafikiri tumesikiliza pande zote mbili kwa dakika 12 12. Na hapa mimi sitaki niongeze, ila sasa kuna kitu kidogo naona Bwana Bishop amechanganyikiwa anapouliza, je, tunaongea kuhusu nabii au mtume? Niseme kwamba kila mtume ni nabii na sio kila nabii ni mtume.
Kabisa.
Kwa nini? Unabii ni wahai anaopokea nabii yoyote ama binadamu anayefunuliwa na Mwenyezi Mungu. Wahai, yani ufunuo, kama vile anavyosema katika Amosi 73 ama 37 37 kwamba bila shaka Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake nini?
37.
Manabii.
Manabii siri yake.
Ya.
Manabii wanafunuliwa. Sasa akishafunuliwa siri, anapewa sasa ima apewe utume sasa kwamba nakutuma, nenda kwa Firauni, nenda kwa Waarabu, nenda sehemu fulani, ndio anapata utume.
Utume.
Ndio kama ukasema Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini ukisema Nabiullah ni mtume tu, nabii tu, anapokea wahai kama vile sisi tunaamini Nabii Adam, tunakuja mpaka wa mwisho hakutumwa kwa watu.
Alipokea wahi lakini hakutumwa.
Alikuwa nabii, anapokea maneno kwa Mungu moja kwa moja. Hapo nafikiri tumeelewana. Sasa maandiko yametolewa na Muislamu, Bishop naye ametoa ya kwake, lakini sasa narudi upande wa pili wa Bishop. Dakika zako 5 uweze kurekebisha. Labda Bwana Yusuf anakuumiza, maana anakuwekelea tu nyundo nyundo. Hebu kidogo uweze kujitetea kidogo ama kusafisha mazingira.
Okay, basi nashukuru kwa vile tuendelea vyema na kuna mambo najifunza, nao pia kuna mambo wanajifunza kutoka kwangu. Kuna kitu kimoja ambacho ningetaka aelewe ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai na ambaye alitumwa duniani aokoe ulimwengu, dunia yote. Hebu nisomee kwenye kitabu cha Yohana 3:16. Kwanza napatia ile ambayo umezoea kuielewa. Ile ile rahisi sana hiyo. Nasemaje?
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwana wake wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu yoyote, awe ni Mwarabu, awe ni Muhindi, awe ni Woria, awe ni Mkikuyu, awe ni Mjaluo, ili atakayemwamini duniani kote afanye nini? Asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Twende pia kwenye Yohana hapo hapo 15 ya
3:15. Ili kila mtu aaminie awe na uzima.
14 na 14, naomba msamaha ya
14. Na kama vile Musa alivyomuinua ile nyoka jangwani.
lala lile 17,
Nataka 17.
17.
samahani 17.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni.
Unaona, Mungu hakumtuma. Amesema ya kwamba alitumwa kwa Wayahudi. Hata pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametumwa kwa Waarabu. Baadaye ndio akaonyesha hiyo dini yake ikafika mpaka sasa imekupata wewe ni Mkikuyu kama mimi. Na taratibu.
Hako
Yaani Mkikuyu kama mimi sasa unanielewa vile nasema ya kwamba Yesu Kristo alitumwa. Hebu rudia tena hiyo andiko.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika Yesu. Na wewe ambao hujaokoka, ndio huyo umemsikia Yesu ananena na wewe. Sasa ile kitu kingine ambayo amesema hapa, amesema ya kwamba ati Musa alikuwa juu ya Yesu. Hiyo nimepinga kabisa. Kwa sababu ukisoma hapo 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 nimekuonyesha kwenye hiyo mstari wa 14 na 15 inasemaje?
14 na 15. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani.
Na kama vile Musa alimuinua yule nyoka jangwani, na huyo nyoka, hebu nisikize hapa vizuri sana. Nisikize hapa vizuri sana. That was a typology of Christ. Huyo alikuwa ni mfano wa Yesu. Huyo nyoka wa shaba alikuwa ni mfano wa Yesu. Na hakuwa nyoka wa chuma, alikuwa nyoka wa shaba, kwa sababu shaba nini bronze ama hiyo tutahitaji na Kiswahili bronze.
7 hiyo.
Shaba inamaanisha hukumu. Na aliinuliwa juu kwenye jangwa. Ndiposa wale wengine walikuwa wameumwa na zile nyoka, na nilikuonyesha kwenye kitabu cha Hesabu. Hesabu 21 mstari wa 4 hadi wa 9. Biblia inasema kuna vile wana wa Israeli walimkosea Mungu kama vile tumemkosea tukaachiliwa hii corona. Unanielewa wewe ambao unanisikiza hapo? Ndio Mungu Musa akaenda kwa Mungu akaomba, akamwambia ndio uchukue nyoka ya shaba kwenye jangwa na waambie wale watakaoangalia hiyo nyoka watapona. Sasa unaweza sema aje kwamba ati Musa alikuwa juu ya Yesu? Hata kuna mahali Musa mwenyewe alisema yani Yesu tusisumbuane hapa, tuongee ukweli kabisa. Yesu ndiye mtume Na ni mwana wa Mungu aliyetumwa duniani. Tukitumia hiyo jina kutumwa, tunaweza kusema ndio alitumwa, lakini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Nataka uelewe hivyo wewe ambao unanisikiza. Wewe ambao unanisikiza. Kwa hivyo mimi naona hivyo ndivyo ningeweza kuongea, na mimi nashukuru Mungu nimeongea kulingana na maandishi. Na kama vile nimesema ya kwamba chochote ambacho kilitabiriwa kuhusu Yesu kilikuja kikatokea. Kila kama aliambiwa atakuja kuponya watu waliponywa, kama aliambiwa atafufua wafu, unaona mpaka Lazaro. Unaona wakati analia kwenye kaburi ya Lazaro, hapo alilia kama mwanadamu, lakini alipomfufua alikuwa ni Mungu. Nataka unielewe vizuri sana. Wakati alilia kwenye kaburi la Lazaro alikuwa ni kama, lakini wakati alipiga sauti Lazaro akatoka kwenye kaburi. Sasa hiyo ndio sauti ya Mungu. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki na uokoke.
Kwa hiyo ndio amemaliza. Muda wako ulikuwa umebakisha kama takriban sekunde 40.
Nimemaliza. Oh, kama nimemaliza, nimebakisha 40, wacha niendelee. Na mimi leo tunaendelea kusema hivi, nataka unisomee kwenye kitabu cha Isaya.
Isaya
Isaya 53 mstari wa 5.
53:5 Isaya inasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Ya. Aha. Bali Yesu Kristo alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu,
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na sisi tumepona.
Aya, asante sana, asante sana.
Kwa hivyo chochote kilichotabiriwa na manabii na chochote ambacho malaika waliongea kumhusu Yesu kilikuja ikatokea. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu aliyetumwa kuokoa ulimwengu, sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ubarikiwe sana Bishop, maana hapa kila mmoja na imani yake na kila mmoja na uhuru wa kueleza imani yake, kama vile hata katiba ya nchi ya Kenya inavyoruhusu kila mmoja kona haki ya ibada ama kuamini anachokitaka kuamini, bora tu usiingilie haki za mwenzako ama ukaingilia ama kuharibu amani ya mwenzako. Wewe abudu unachokiabudu, na vile vile hata katika Qur'ani pia imempa mtu uhuru wa kuabudu, isipokuwa inakuelekeza katika njia sawa, ima uamini ama ukufuru. Basi dakika 5 tunamregeshea Bwana Amiri Yusuf Wambugu ili na yeye pia aweze kutengeneza pasta kidogo kama ameweza kutoka nje. Na kabla sijampisha, vile vile labda hapa kama unaweza kuangalia kuna kitabu kizuri nitampa Bishop kama zawadi. Kitabu kinaitwa Uislamu katika Mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Yaani hapa hizi mada zote utazikuta hapa. Sisemi sana Bishop, nitakuona kando, nitakupa kama zawadi inshallah uweze kwenda kusoma nyumbani.
Asante. Nitafurahi sana.
Kwa hivyo dakika 5 tunampatia Amir Yusuf Wambugu.
Na nashukuru pia, kabla ya dakika 5, hiki kitabu hakusema sana, mwandishi ni yeye mwenyewe, inaitwa Uislamu katika Mwangaza wa Qur'ani na Biblia, imeandikwa na Ramadhani Kuria bin Kaguo. Na hizi vitabu bado tunahitaji kope nyingi za kuweza kuwagawia. Vitabu zenyewe Ramadhani hauzi, na hii ni kope moja peke yake, na zinahitajika zitoke kope nyingi kwa sababu wa msaada wa wenzetu wanaoingia katika dini. Sijui kope moja inagharimu pesa ngapi, Bwana Kuria?
Kwa kopi kama 1000 takriban shilingi 150 kwa kimoja. Kwa kopi 1000 kila kimoja 150.
Kope. Aha. So itakuwa kope 1000 inachukua karibu laki na
100,000 ukipiga na hiyo serikali wanasema VAT 16%. Bandika hapo inafika karibu 182,000.
Aha, ndio inatoka kopi 1000.
Naam.
So ikiwa pia unaweza kutoa kopi zikawa sadaka ya kwako, basi itakuwa ni kheri katika hilo. Usahau bado ametafsiri Qur'ani katika lugha ya nyumbani, Qur'ani katika lugha ya Kikuyu, Qur'ani Dhelu, Qur'ani ya kwanza katika Ahlus Sunna wal Jamaa ametafsiri huyu Ramadhani. Usimuone hapa ati yako mwenye kiti hapa, sio mtu kidogo kidogo tu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia hikma, elimu na ujuzi mpaka akafika kutafsiri Qur'ani nzima, tafsiri ya Kikuyu, Qur'ani Dhelu.
Ama ni mwanafunzi.
Hii si kazi kidogo, kila Muislamu lazima tunakubali hii si kidogo kutafsiri Qur'ani mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe akujalie. So hilo alhamdulillah, Ramadhani amejaliwa, na bado pia hizi zitahitajika kopi, nazo zitahitajika kopi nyingi tu pia, na tutarudi kwenye Waislamu kuwaeleza baadaye ikiwa saa iko katika kusahihishwa, Ikiwa tayari kabisa baada ya kusahihishwa, kuria tutamleta kwenu, atawaeleza kopi vile zitakavyopatikana. Kwa hivyo narudi katika natoka madukani sasa, tunaingia katika muda wangu wa mada. Kwanza Bishop amekoroga tena. Bishop anakoroga mada kabisa. Amesema ananipatia aya ambayo naijua sana, na akajua naijua kwa sababu hiyo nilianza kukariri kabla ya kuwa Muislamu nikiwa pale class 3. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Askofu, hilo andiko halimuhusu Yesu. Wewe unaongeza ukiweka Yesu. Na leo mimi nasema askofu ataniwekelea mikono. Leo natoa ofa. Akitoa andiko moja ndani ya Biblia, Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Maana hii haikutaja, haikusema ni fulani. Tusiongeze wala tusipunguze ndani ya Biblia. Huyo anayeokoa ulimwengu hapo mwana wa pekee haikusema ni Yesu. Askofu, tafuta andiko uthibitishe mwana pekee wa Mungu ni Yesu. Hiyo sio mada, ni kiraka umeweka ndani. Anakuja anasema Yesu ndiye amekuja ili awe mwokozi ama mkombozi katika dunia. Kwanza na kutoa katika hilo mkombozi, Yesu ni mkombozi kwa kina nani? 5:31 Matendo ya Mitume.
5:31 Matendo ni ya Mitume.
Hii ni mada moto sana. Mtu asipofuata Muhammad basi.
Inasema hivi, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Ndio. Mtu huyo ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na mwokozi na nini?
awe mkuu na mwokozi, awapo Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Kwa hivyo hatukatai Yesu ni mkuu na ni mwokozi, lakini anawasamehea Waisraeli. Hajui Bishop, hajui Yusuf, si ithuĩ Agĩkũyũ ndatũĩ. Kama alivyosema ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ taniĩ. Yesu hakujui wewe Mkikuyu, na Yesu hanijui mimi Mkikuyu, ndatoĩ. Lakini la ajabu Muhammad anajua Wakikuyu.
Allahu alayhi.
Hiyo ndio la ajabu, kwa sababu Muhammad yeye anapatia uzima kila nani. Twende 8:24 Qur'ani.
8:24 Qur'an.
Muhammad hapa anaenda jamia, yaani anajua Wakikuyu, Wakamba, Wakisii na wote sasa hii duniani wakifuata Muhammad corona kwisha.
Enyi mlioamini,
Ninakwambia wacha hivyo, unasema unawaombea, hawawezi kupona hata ukiwaombea corona, mpaka urudi kwa Muhammad. Ukirudi kwa Muhammad utawaombea watapona. Soma.
enyi mlioamini, mwitikeni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu
na mtume anapokuitieni
na Mtume Muhammad anapokuitieni
jambo la kupeni uzima wa milele.
jambo la kukupeni nini?
Uzima wa milele,
Kwa hivyo ukifuata Muhammad unapata uzima wa nini?
wa milele.
Kwa nini wanakataa kufuata Muhammad 34:28 Qur'ani?
34 34 28.
28. Lazima mchungaji pia apate kopi ya Qur'ani ili aweze kuelewa hii maneno vizuri.
34 28.
Ndio.
Na hatukukutuma ila kwa watu wote, ila kwa watu wote.
Hatukukutuma ila watu wote. Muhammad ametumwa kwa watu wote.
Uwe mbashiri
Yani uwe unabashiri, yani unaelezea watu na uwaonye watu.
na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui lolote.
Watu wengi wao hawajui. Hata bishop naona hapa kwa Muhammad hajui lolote. Hapa kwa Muhammad bado ni mwanafunzi. Muhammad ndiye ameletwa kwetu sisi wa Kikuyu, leo mtumwa wa Gikuyu. Yesu, alafu anasisitiza sana Yesu mwana wa Mungu. Yesu hata yuko sahi mbinguni na sio mwana wa Mungu. Mwangalie ako mbinguni akiwa kama nani? 7:55 Matendo ya Mitume. Hiyo sio mada, lakini kwa vile unasisitiza na kupatia kama zawadi. 7:55.
Tumpeleke mbinguni kidogo.
Kidogo askofu atembee mbinguni.
Uko tayari?
Na
Niko tayari,
Yuko tayari. Saba ngapi mwalimu?
55.
7:55.
lakini itategemea ni mbingu gani mnanipeleka.
Ndio. Huko juu.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Ndio. Yesu, yani huyu ni mwanafunzi wa Yesu akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akatazama, akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu
akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
wa nani? Huyu mkombozi wa Israeli ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Ehe.
Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama nimeziona mbingu zimefunguka.
na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ati rudia tena askofu asikie. Ndio. Wanani? Kwa hivyo leo wewe msikilizaji, na kuonya, fuata maandiko. Yesu ni mwana wa Adamu.
Chukua hiyo namba yangu sahihi.
Sio, patiana namba basi.
Alright.
Mjadala huu
Naona mambo yamepamba moto kweli kweli. Mada ni tamu, lakini muda nao muda unatupa kisogo. Hapo tumefikia kwamba tumesikiliza pande zote mbili. Tulikuwa na Bishop aliyetanguliza mada kwa dakika 12, mada ambayo ni je, kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Isa alaihi salam, ama Yesu mwana wa Mariamu, amani iwe juu yake, nani katumwa ulimwenguni mzima? The whole world.
sio ulimwenguni, kwa sababu ulimwenguni hata Israeli kwa ulimwengu.
Ulimwenguni, kila kitu kiko ulimwenguni, hata mimi ulimwenguni.
Yeah.
Lakini swali ni je, nani katumwa ulimwenguni mzima ama kwa ulimwengu mzima?
Ama kwa dunia nzima.
In the whole world kwa Kiingereza.
Unajua kuna ulimwengu, kuna malimwengu. Kwa mfano ukisoma, mimi unajua ni mwenyekiti, naweka lugha kidogo natengeneza, maana sisi wote ni Andwanyoba kwa Mount Central, Mount Kenya region.
Naam.
Hiki Kiswahili kilikuja na tuliletewa tu, yani uelewe hivyo hivyo kwamba kuna ulimwengu mzima na ulimwenguni. Kila nabii katuma ulimwenguni, hakuna aliyetuma huko mbinguni ama akatuma huko hewani huko, hapa hapa ulimwenguni. Lakini nani katuma kwa ulimwengu mzima kati ya manabii hawa wawili? Bishop kwanza amekataa, amesema Yesu hakutumwa, huyu mwenyewe ndiye bosi.
Ndiye mwenye kutumana.
Huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alitumwa, lakini huwezi kumkompea. Huyo ni mtume, huyu si mtume, huyu ni zaidi ya mtume. Kwa hivyo hasa huyu kamtoa katika utume, kamweka kwa wana ama kwa mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Na hii nayo ni mada ambayo tulikuwa nayo katika wiki iliyopita, nafikiri tulizungumzia mwana wa Mungu.
Mchungaji anaipenda hiyo mada, tumeizungumzia.
Sasa tunaingia katika kipindi cha maswali, kwa sababu unaweza ukazungumza ukazungumza, lakini mwalimu mwema ama mzuri ni yule ambaye akishafundisha anapeana fursa ya kuuliza swali ili mwanafunzi tuweze kuona kama kutathmini kama mwanafunzi je, ameelewa au hakuelewa. Kwa hivyo nafikiri swali linatoka upande gani?
Wa mchungaji.
Adhani.
Mchungaji anauliza swali.
Naam.
Haya.
Basi wakati umefika wa kuuliza maswali, na nashukuru hii nafasi nimepatiwa niweze kuuliza hili swali. Mimi sio msomaji wa Biblia sana, lakini nimesoma vitabu vya hadithi vya Waislamu.
Samahani kidogo Bwana Bishop. Wewe si msomaji wa Biblia au Qur'an?
Mimi sio msomaji wa Koran.
Oh.
Samahani, naomba msamaha. Mimi sio msomaji wa Koran, ila wamesema watanipatia moja nianze kusoma ndio nielewe mambo mengine. Kwa sababu nimeona hata wao pia wamechimba chimba Bible sana. Ila sasa wanajiconfuse na Bible. Lakini tutawasaidia. Sasa kile kiko ni hiki. Nimesoma hadithi na nimesikia kwamba kuna wakati hao Waarabu wenyewe wataka kumuua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nataka tu hapa tuelezane ukweli kabisa. Na kuna wakati alikuja akasaidiwa na Wakristo. Na ndio ninasema kabisa yeye hakuwa ametumwa kwa ulimwengu, kwa sababu angeenda kutafuta msaada mahali pengine. Kama alikuwa ametumwa na Mungu, alikuwa na msaada wote ndani yake na hakuna mtu angemkaribia. Na kunasemekana sijui alienda huko kwa Wakristo wakamsaidia, na pale akachukua ndugu mmoja alikuwa anaitwa Bilali. Na mimi naamini hata nichukua kwa jina la Yesu, hata nichukua bila kuchukua Bilali. Sasa nataka nielewe mbona alienda kutafuta msaada kwa Kristo kama yeye mwenyewe alikuwa ametumwa ulimwenguni mzima. Hiyo ndio nataka wanijibu na tuongee ukweli kabisa, ile ambayo ni ukweli kabisa kinagaubaga.
Kwanza hadithi hiyo
Sasa mimi nakupatia hiyo swali na Mwalimu Yusuf.
Sasa kwanza kabla ya Mwalimu Yusuf hajakujibu, maana lazima tuweke swali wazi.
Wewe ni mwenyekiti.
Mimi ni mwenyekiti na hili swali nataka lieleweke vizuri, asije akajibu vitu ambavyo labda hajaelewa vizuri.
Yeah, wewe ni mwenyekiti. Yeah.
Hii hadithi umesoma wapi? Kwa sababu unajua ukisema hadithi inaweza kuwa labda ni barabarani huko. Ni vizuri unaweka mambo wazi kwamba hadithi.
Na nimesoma kwenye kitabu kinaitwa Muhammad the Prophet of Islam. Hapo ndio nimetoa hiyo hadithi hapo. Ni vile hiyo kitabu sijakuja nayo hapa, lakini nimeitoa kwenye hicho kitabu kinaitwa Muhammad the Prophet of Islam.
So hajasoma Bukhari, vitabu katika, unajua kuna vitabu zetu za hadithi.
Kwa hivyo
Kuna Bukhari, Muslim, Sasa hiyo Muhammad the Prophet of Islam, hiyo ni historia ambayo ni sira kwanza.
kuna vitabu vinavyojulikana.
Hiyo ni kitabu ya sira.
Hata mimi naweza nikaandika tu hadithi na nikasema ilikuwa, lakini ikawa sio hadithi sahihi.
Naam. Naam.
Lakini
Lakini alitafuta msaada kwa Wakristo na alikuwa ametumwa duniani kote.
vovote, haya,
Swali ndio hiyo, namuongea kabisa kwa sababu unajua kuna ile kiapo pia, ile kiapo ya dini ya kwamba huwezi ongea uongo.
Sawa.
swali lako limeeleweka.
Swali ndilo hilo nimeuliza, nimeshauliza. Sasa anijibu Yusuf.
Swali limeeleweka.
Mwalimu Yusuf.
Lakini isiwe ni hadithi.
Kwa nini mtume wa ulimwengu mzima akatafuta msaada ama alikimbilia kwa Kristo?
Ama alitafuta msaada kwa Wakristo?
Kitu ya kwanza, mnaamini alikimbilia Wakristo wamsaidie? Ile kuongea ukweli kabisa.
Sio ndio swali anauliza?
Ndio nimekuuliza hiyo, unaamini kabisa?
Sawa, muda wangu nipewe. Kwa hivyo nimemwelewa bwana askofu, lakini leo nakuweka sawa. Kuna sura dogo sana ya Qur'ani inaitwa Ikhlas. Allah anasema kul huwa Allahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allahu Samad. Hapo tunamalizia. Jibu lako linatokea katika hiyo aya, Allahu Samad. Allahu Samad maana yake nini? Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. So Muhammadi anajua wa kutegemewa, kuabudiwa, kuombwa, misaada yote ni Mwenyezi Mungu. So hatujaona ikiwa aya ya Qur'ani inasema Muhammad anamtegemea na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kukubaliana na hadithi yako kwa sababu hata haujaileta kwa meza. Na hadithi ikikatana na Qur'ani tunaiweka kando. So Muhammad alimwabudu kutegemea Mwenyezi Mungu tu peke yake kwa mujibu wa Qur'ani Suratul Ikhlas sura ya 112, wa kutegemewa peke yake ni Mwenyezi Mungu. Na Muhammadi, hebu twende 53:1 katika Suratul Najm. Yeye hategemei chochote isipokuwa kwa Mungu. Sikiliza maandiko, Suratul Najm 53:1 mpaka 3.
53:1 inasema, na hapa kwa nyota inapotua, mwenzenu huyu hakupotea wala hakukosea
Aha. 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 Muhammad hakupotea wala hakukosea.
wala hatamki kwa matamanio.
Aha. Wala yeye hakai akatamka kitu kile anatamani kusema. Aha.
Hayakuwa haya ila ni ufunuo uliofunuliwa kwake.
Kwa hivyo Muhammad hafuati isipokuwa ufunuo. Hayakuwa haya ila ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Na ndio ukisoma 46:9 andiko linalosumbua sana wengi, inasema Muhammad anaambiwa seme, mimi si kiroja mpya katika mitume, sijui mtakavyofanywa nyinyi wala nitakavyofanywa mimi, sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu. So kila anachofuata Muhammad ni ufunuo. So Muhammad hategemei chochote ila apate ufunuo kwa Mwenyezi Mungu, na ndio anafunuliwa nini? 758 Qur'ani. Sema enyi watu.
758.
Huu ndio ufunuo anafunuliwa.
758.
Ndio.
Rafika, unajua hii tujazoeana nayo sana.
Ndio.
Asema, enyi watu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote
Hakika kumbe Muhammad anafunuliwa kwamba yeye ni mtume kwa watu wote, hafuati ila yale yanafunuliwa.
wote.
Kwa hivyo msaada wake wote ni ufunuo kwa nani? Mungu ndiye anayemfunulia kila anachofanya. Kwa hivyo Muhammad hakuhitaji msaada yoyote isipokuwa yeye alikuwa anapata msaada kutoka kwa Allah, maana kila kitu alichokuwa akifanya ni wahi, yani ufunuo. Na ndio nasikia Mwenyezi Mungu hafanyi lolote bila kufunulia manabii ama mitume siri yake, na ndio anafunuliwa kwamba yeye ni mtume kwa watu wote. Yesu naye, unajua kuna ile wimbo tukiwa kanisani anasema tulinaswa tulitoka, sikilizeni mtasikia Ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Mtasikia Haivunjiki milele.
Jehova Mungu akanena na Musa akamwambia haivunjiki. Mungu alimwahidi Musa nini? Mungu alitoa ahadi ipi kwanza? Wacha ahadi ya Musa. Alitoa ahadi kwa wana wa Israeli, alitimiza ama ilivunjika? 13:23 Matendo ya Mitume. Kazi ipo mchungaji.
13:23 Matendo ya Mitume.
Ndiyo
Inasema hivi 13:23.
23. Aha.
Katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wa Daudi
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Kumbe mwokozi wa Israeli nani?
Bwana Yesu Yesu.
Iko wazi. Mchungaji, askofu, nimekueleza hakuna kwa kukimbilia isipokuwa kwa Muhammadi. Muhammadi ndiye ametumwa kwa watu weusi, watu weupe, wa China, wote unaowaona duniani wametumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi nakuomba kwa upole na unyenyekevu, leo tamka shahada, tubadilishe kanzu hii, tukupatie nyeupe, umfuate Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo nakuomba tena kwa upole na tena kwa upendo. Nakupenda sana mchungaji, kwa ajili ya Mungu.
Naam, hapa utaratibu ni kwamba anayeuliza swali anatumia muda wake kama dakika 2 kuuliza swali. Hapo anakuwa na nafasi ya kusoma maandiko, kisha mwenye kujibu anachukua dakika 5. Kwa hivyo swali la kwanza limejibiwa. Swali la pili linatoka upande wa Waislamu kwenda kwa Bishop. Kwa hivyo Bishop, kaza mshipi kamba vizuri, ili ukiulizwa uweze kujibu.
Haya.
Naona leo umependeza zaidi. Leo umependeza zaidi.
Unajua hizi nguo mnavaa ni zetu, sio zenu. Hizi ndio za makuhani.
Hizi ni zetu hizi. Hizi ni zetu. Hizi ni zetu. Unajua hata Biblia inasema huko mbinguni watu watakuwa wamevaa mavazi meupe.
Yeah.
Naam.
Sasa wewe umevaa nyeusi. Mimi nimevaa kama Yesu, maana pia Yesu tunaambiwa alikuwa na mavazi meupe.
Kuria.
Naam. Mimi niko na swali kidogo sana bwana mchungaji. Mathayo 15:24. Maana swali saini wakati wangu wa kuuliza, hata sitaji dakika mbili. Swali langu ni nyepesi na rahisi. Mathayo 15:24.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akajibu akasema, sikutumwa wa nini? Mchungaji, nauliza, haya maneno alisema Yesu ni kweli ama si kweli? Basi
Okay, jambo la kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ya Mwalimu Yusufu kwa hilo swali ambalo ameuliza. Lakini hilo swali ningelijibu na andiko lingine, kwa sababu Biblia yenyewe inajua kujitafsiri yenyewe. Hebu tuende kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 15.
Timotheo wa kwanza 15 ngapi?
15. 15 Timotheo wa kwanza
imefika 15.
Imefika 15 kweli?
1:1-15. Naomba msamaha.
Nimeshangaa sana.
Timotheo wa kwanza 1:15.
15.
Haya, neno la kuaminiwa ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa,
Neno la kuaminiwa tena
neno la kuaminiwa tena,
lastahili kukubaliwa kabisa,
lastahili kukubaliwa kabisa,
ya kwamba Kristo Yesu
ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni
alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi,
awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza
ambao wa kwanza wao ni wa mimi.
ni yeye huyo Paulo. Kwa hivyo ndiyo kabisa, Yesu Kristo alizaliwa kwenye Uyahudi. Hiyo hatuwezi kataa. Alizaliwa Uyahudini kama vile Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Uarabuni. Baada ya kuzaliwa Uarabuni ndio akaeneza nini? Dini ya Uislamu. Na Yesu Kristo ni kweli kabisa alizaliwa kwenye Uyahudini, lakini yeye kulingana na maandiko ambayo tumesoma hapo, inasemekana ya kwamba alitumwa ulimwengu mzima aokoe wenye dhambi. Na kwanza hata mimi nilikuwa mmoja wa hao wenye dhambi, na siku ya leo nimeokoka. Kwa hivyo mimi nimeona kulingana na Biblia vile imesema na vile nimesoma na vile naamini kwenye Biblia ya kwamba Yesu kando na kuhubiria Wayahudi mahali alizaliwa, pia alitumwa kwa ulimwengu mzima, na ndio siku ya leo mimi nimeokoka.
Nimejibu.
Mchungaji, kwa sababu uko na muda tu, ninapenda kurejelea kwako.
Ya.
Nimetoa Mathayo 15:24. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mimi nimeuliza swali kidogo kama kunywa maji na glasi. Hayo maneno ni kweli ama si kweli?
Ni kweli mimi sijakataa. Sijakataa, lakini pia nimekuonyesha kando na kuhubiria, kando na kuokoa Wayahudi, pia alitumwa kuokoa ulimwengu mzima.
Kama ni kweli,
Na nimekuonyesha pia.
nashukuru sana.
Sasa kama mwenyekiti kidogo, maana muda anao muda, ana dakika
Naam.
3
Mbili.
2.5, maana hapo umetia neno na mimi natia neno kidogo.
Na.
Bwana Bishop,
Yeah.
andiko pale, maana ningependa usi panic, ujibu comprehensively, yani kehinyio. Yesu anasema mimi sikutumwa ila except, anaweka mipaka kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, hiyo ambao amekupatia andiko katika Mathayo 15 mstari wa
24
Na
24. Na Mathayo
Mathayo?
15:20.
15:24 ndio,
Ya, ndio hiyo umesoma.
Akajibu akasema sikutumwa.
na ukisoma katika
Mathayo?
15:24.
Aha.
24, I was not sent but to the lost sheep of the house of Israel. Ndiatũmirwo o tiga kũrĩ ng'ondu iria ciũrĩte cia nyũmba ya Israeli. Maneno haya ya Yesu kama ni ya kweli, ina maana wewe ukitoa andiko lingine utakuwa unampinga Yesu kwamba alitumwa kwa ulimwengu mzima, na hilo neno nzima sijaliona pahali popote. Labda unaweza ukarudia andiko ambalo umesoma linasema ulimwengu mzima,
maana pia kama hayo maneno ni ya kweli, hivyo amejibu kwamba hayo maneno ya 15:24 Mathayo ni ya kweli. Ilikuwa jawabu ni hiyo tu. Akisema ni ya kweli, hakuna kupambanya pambanya huko kando, kuweka viraka. Kama ni ya kweli, tuamini kwamba Yesu ni mtume kwa Israeli.
lakini kasema Biblia inaelezewa,
Lakini akisema sio ya kweli, anapata nafasi ya kujieleza kando. Lakini kama ni ya kweli, haina nafasi ya mchungaji kuzunguka, ila ni sawa, ni ya kweli.
nasema tu sawa. Aha.
Lakini kama si ya kweli, ndio anatoa maandiko mengine huko kando kando, kwa sababu hii si ya kweli. Sasa ndio nikamuuliza ni ya kweli ama si ya kweli? Dakika 2.5 hapo nazo.
Una lipi la kusema?
Okay, hebu nifungulie kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8.
Matendo ya Mitume 1:8.
1:8.
Haya, Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 1:8. Nimefika bwana mchungaji, 1:8.
Haya.
Lakini mtapokea nguvu
Unaona, lakini mtapokea nguvu
akishakujilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata misho ya nchi.
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa,
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa Yesu mwana wa Mungu, wingu
wingu likampokea kutoka machoni pao, likampokea machoni pao.
likampokea kutoka machoni pao. Hayo ni maneno Yesu pia anaongea. Unajua huwezi kaa na andiko moja ujibane nalo wakati kuna maandiko mengi kwenye Biblia ya kuthibitisha kwamba Yesu Kristo alikuja kwa sababu ya dunia yote. Si unaona hata hapa alipoambia mitume ya kwamba mtapokea Roho Mtakatifu na akisha kuja juu yenu mtanishuhudia
Yerusalemu,
Yerusalemu, Judea, Samaria na Korogocho.
Samaria.
Yaani duniani kote, hata kama hajasema Korogocho, lakini imesema unajua Korogocho bado ni duniani kote. Isili bado ni duniani kote. Somali ni duniani kote. Kwa hivyo Yesu Kristo kando na kuhubiria Wayahudi, kwa sababu ya Wayahudi Mungu anawatumia kama kutufundisha, yaani tujifunze na Wayahudi, kama vile pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa kwenye Uarabuni. Hata nyinyi pia mnajifunza na Uarabu. Uarabu mnajifunza na mambo za Uarabuni. Hiyo ni ukweli. Kwa sababu hii kanzu, wewe basi mkikuu kama mimi, hii kanzu umeitoa kwenye huo Uarabuni huko ambapo umeenda ukapata hiyo imani ya nini ya Uislamu umepata huko. Kwa hivyo hata naye Yesu, nataka mnielewe vizuri ambao mnanisikiliza.
Kanzu nimetoa kwa Biblia mchungaji, sijatoa Warabuni.
Hii umetoa wapi?
Unajua kwanza nimesikia unasema hii kanzu ni nyeusi. Unajua rangi zina maana yake kwenye Biblia. Lazima muelewe kwa sababu ukiangalia kwenye tabernacle, kwenye hema kulikuwa na rangi ngapi? Kulikuwa na rangi nne. Kulikuwa na rangi nyekundu, kulikuwa na rangi ya zambarau, Kulikuwa na rangi ya bluu kama hii ambayo nimevaa, na kulikuwa na rangi ya dhahabu. Marangi na maana yake, unapoona nimevaa hii nguo nyeusi, nguo nyeusi huwa inamaanisha huzuni. Kwa hivyo mimi ile maisha naishi, hata ukiniona hivi ni maisha ya kuomba. Ni maisha na huzuni sio
Inaonekana uko na huzuni sana.
Nimekuelewa kitu kimoja, maana umesema Yesu katumwa mpaka Korogocho na wapi, lakini kwa maneno tu ya maneno yako tu, si maandiko.
kila mahali. Ya. Aha.
Sasa mimi kama mwenyekiti,
Sio maneno yangu, si ndio hiyo maandishi hapo, nini Mithali?
maandiko haiko
Nini sio Mithali, Matendo ya Mitume 1:8.
Matendo, wakati wa Matendo Yesu ameshaondoka, lakini wakati Yesu yuko maagizo aliyatoa katika 10:23, 10:23 kitabu cha, unaweza kusoma 10:5 na 10:23 kitabu cha Mathayo.
15.
Hiyo ni zawadi kwa Bwana Bishop.
Msomea mama.
15 soma.
Msomee kabisa, maana sasa naona kama vile tumemaliza mada hapa tuna sasa Yesu anasema hao thenashara.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema,
Yesu aliwatuma hao 12 akisema hivi,
katika njia mataifa msiende Korogocho,
uko Korogocho kwa njia ya mataifa msiende.
Maana kataja Korogocho.
Ndio.
Somalia, Kenya,
Isli.
Ndio.
Tanzania,
Ndio.
Uganda, Amerika.
Uganda, msiende wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Ndio. Kama vile wapi? Uasin Gishu sijui ni mji ama ni Eldoret. Usiende Kisumu, usiende Nyeri.
Kafyu hiyo,
Curfew, yani hapa iko lockdown.
lockdown.
Yesu ameweka lockdown.
Yesu aliwapiga wanafunzi lockdown. Ndio.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Wakikuyu, wa nyumba ya Waisraeli.
Kuendea kina nani? Wa wapi? Wewe. Nyumba ya ndugu yangu.
Waisraeli.
Sasa ni maandiko hayo, sio maneno yako.
Lakini unajua pia maandishi ni mengi. Hapa nyinyi mnakatalia tu, mnakatalia kwenye shingo kwenye Wayahudi. Ni kweli yenyewe ni maandishi, mimi sikatai.
Sijakatalia. Wacha tuteremke kidogo tumalizia katika 23.
23.
Usikatalie kwa andiko moja.
Da, sikatalii, mimi siwezi katalia hapo. Twende 23. Lakini naweka mambo sawa, unajua ni kumaliza.
Na ukumbuka ni mwenyekiti.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Watakapowafukuzeni katika mji huu,
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
mnaenda mwingine. Nini? Ya wapi? Hawezi kumaliza miji ya Israeli mpaka Yesu atarudi. Wakifukuzwa Judea, kenda Kapernaumu, nenda Nazareti, nenda wapi?
Kila mahali.
Yeriko, wanazunguka kule. Hawezi kumaliza ile miji mpaka Yesu atakaporudi.
Ndio hata mimi nashangaa injili ametuletea askofu gani?
Sasa hii imekuja huku, hii injili tuna mashaka nayo, hii injili tulioletewa na pastor na bishop. Lakini mpaka tulipofikia naona mambo yamekwenda vizuri.
Amina.
Na hapa kama kawaida mimi hurudia kila mara ninaposema kwamba mjadala hii ni mjadala ya amani, mijadala ya heshima, ya upendo na umoja.
Kabisa.
Lao kama Kenya nzima au dunia nzima, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Wakristo na wasiokuwa Wakristo, watu imani mbalimbali tofauti wanakaa katika meza moja, wanajadiliana katika maneno ya Mwenyezi Mungu.
Tutakaa pamoja.
Ikiwa watu wanaweza kukaa wakajadili siasa, wakajadili michezo, wakawa pamoja na wakajenga urafiki, mbona tusijenge urafiki katika kujadili maneno ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi sote? Basi mpenzi mtazamaji, labda nimpatie Bishop fursa dakika moja tu, labda ana jambo la kusema, kisha tuweze kumsikiliza na Amir Yusuf Wambugu na yeye kwa dakika moja, kisha tuweze kuhitimisha au kutamatisha, kwa maana hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Naam.
Basi mimi namshukuru Mungu sana kwa nafasi hiyo nzuri ambayo nilikuwa Mungu amenikabidhi niwe pamoja na ndugu zangu Waislamu hapa, Mwalimu Ramadhani na Mwalimu Yusuf. Na ninaamini siku ya leo mimi nimeweza kudhibitisha kulingana na Biblia ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu, na nimesema tena Yesu ni zaidi ya nabii ama zaidi ya mtume, ya kwamba yeye ndiye alitumwa aeze, yeye ndiye alikuwa mtume ama yeye ndiye alikuwa ametumwa aiokoe dunia yote ama duniani kote. Mimi nimeweza kudhibitisha kulingana na maandishi vile imani yangu imenikubalisha. Na mimi nashukuru Mungu kwa huo muda mzuri ambao tumekuwa pamoja nanyi. Na kama vile niliwaambia, jina langu ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi. Na mimi ni mwanzilishi wa makanisa ambayo inaitwa Global Revival Ministries. Na nilishawapatia namba yangu tena ya simu na nitawapatia tena kwa sababu kuna Waislamu kadhaa nataka wakuje upande wetu. Kwanza wale ambao walikuwa wameokoka na wametoroka, mrudi haraka sana kwa jina la Yesu. Na Nambari yangu ya simu ni 0722 857530 au 0722 85 75 30. Hata wewe kama ni mgonjwa na ni Muislamu na unahitaji nikuombee upone. Najua wanasema ya kwamba Yesu haponyi, lakini mimi naamini kabisa kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 2:24 inasema kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo tumepona. Kwa hivyo hiyo namba nimekupatia.
Asante Pastor.
Unaweza tupigia, unaweza nipigia ili nikuombee na Mungu aweze kubariki.
Bishop, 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 Bishop wewe.
Na nimeshukuru sana vile tumekuwa pamoja nao. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri, na nimesema asanti. Na hiyo namba tena nimerudia 0722 85 75 30 ama 0722 857530. Mungu akubariki. Kama una swali lolote unaweza niuliza. Na ubarikiwe kwa jina la Yesu. Amen.
Huyu bishop huyu matata sana. Kwa mapigo ya Yesu wamepona, lakini wanazidi kufa na corona. Hawa waliopona bado wanazidi kufa na corona na maradhi mengineyo. Hapo mimi nina mashaka, lakini mimi sitaki nizidi katika kuuliza uliza ama kuchangia. Ustadh Yusuf.
Maana unajua hata tukichangia haitaisha.
Haya itaisha.
Tukisema mchungaji ati bishop sijui kama anaombea ombea corona tena, naye atatoa hoja tena.
Tena siku hizi nasikia kubatiza, wanabatiza na kifaa kama hiki. Mtoto anayekuwa pale chiki chiki.
Ndipo corona imewafikisha.
Eti sema neno katoe shuhuda eti mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na corona.
Katika jina la Bwana.
Wanakimbia, watatoroka wote.
Watatoroka wote. Haya, ndio huyo Ramadhani Kuria, mwenyekiti wetu wa siku ya leo. Kwanza pia mimi nashukuru kwa wakati wa bishop, na nadhani katika rekodi ninayokuja tunataka ukuje na bishop mwingine ama pastor mwingine, ili angalau kama vile sisi tuko wawili watatu tunasaidiana, uwe na msaidizi pia, tuzidi kupatia watu neno la Mungu online. Kwa hivyo hiyo ni ombi langu, ikiwezekana next round tuwe na bishop mwingine baina yako. Lingine ni kuwashukuru wote watazamaji ambao wanazidi kutuwafuatilia na pia kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde wote walioko katika dunia. Tunamuomba Allah tuondolee hili janga la corona, maana hakuna mwenye uwezo isipokuwa Mwenyezi Mungu. Bishop mwenyewe hawezi kuomba mpaka ikaondoka, ila Mungu mwenyewe anaweza kutuondolea kwa uwezo wake. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kututolea hili janga la corona, awalinde ndugu zetu wote ambao wako katika nchi za nje, ambao wamekwenda kutafuta riziki za halali. Mwenyezi Mungu awabariki, awafutie madhambi yao, awalinde na hizi balaa za corona. Pia sisi huku atubariki, atujalie elimu yenye manufaa, atulindie watoto wetu, awape afya watoto wetu, awape nguvu na elimu zenye manufaa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kufikia hapo basi sina la ziada. Mimi kama mwenyekiti nilikuwa ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na niseme amani ya Mwenyezi Mungu izidi kuwa nanyi na mbarikiwe sana.